Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Ile eneo ndo kama unavyojua linaitwa Rafia, na sehemu ambapo tupo basi ni kwa wazee wetu na vijana ambao wanauza miche ya miti mbalimbali kama unavyoona, na leo tumekuja kwa ajili ya kuzungumza nao kuhusiana na uchaguzi mkuu wa 2020 katika jimbo hili la Kawe. Leo kwenye kijiwe cha hoja tumetembea sehemu ambayo inaitwa Mbezi Afrikana, na kwenye hiki kijiwe kiko sehemu moja inaitwa Rafia. Kwenye kijiwe hiki kuna watu tofauti tofauti, na leo tutaamua kuzungumza na watu ambao tunawaona ili tupate mtazamo wao juu ya uchaguzi mkuu wa 2020 hapo tarehe 28 kwenye kinyang'anyiro, nani atakuwa nani. Wakati huo kila mmoja yuko nyumbani kwake akisikilizia kile ambacho amekichinja siku ile ya tarehe 28. Naam, kuna wazee ambao tuko nao, kuna vijana, na hapa tulipo ni jimbo la Kawe, na katika hili jimbo la Kawe mgombea wa ubunge ambaye yeye anasimama kwa tiketi ya CCM na ni Askofu Gwajima. Lakini pia upande mwingine kuna Halima Mdee. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi. Bwana, katika kijiwe cha hoja leo nimetembea kwenu hapa Rafia. Unamzungumziaje Mheshimiwa Gwajima na nafasi ambayo anaiomba?
Mheshimiwa Gwajima kwa nafasi anayoiomba naona anatosha.
Anatosha. Kwa sababu gani unasema anafaa?
Anafaa kabisa. Kwanza ni mtu makini. Pili, nafikiri jimbo analijua na analitambua na matatizo yake. Inawezekana jimbo likawa limepata mtu ambaye sahihi, ambaye matatizo ya watu wa jimbo hili yakawa yanapungua kama sikuisha kabisa.
Sawa sawa.
Naona tutampa kula zote.
Sasa askofu ni mtu wa dini, lakini sasa hivi amekuja kwenye siasa. Wewe mtazamo wako ukoje? Yani anaweza akacheza na hizo nafasi kwa wakati mmoja?
Ni kweli kila kitu ni kujipanga. Anaweza akatumia nafasi yake kwa kujipanga. Kipindi hiki ende wapi na kipindi hiki ende wapi. Kuna kipindi cha kuhudumia kwenye dini, atajipanga kwamba hapa anahudumia kwenye dini. Na kipindi cha kwenye siasa kuhudumia jimbo lake atahudumia, kwa sababu siku ni kubwa, ina masaa 12. Anaweza akayapanga, haya nende wapi, haya nende wapi. Halima Mdee amekaa kwenye jimbo, watu wanamjua. Mheshimiwa Gwajima naye ndo anaingia kwenye jimbo, lakini watu wanamjua kupitia nafasi yake aliyokuwa naye ya uchungaji. Sasa aliwafanya Halima Mdee kwa miaka 10 hii, yapo hata mazuri na yapo mabaya. Sasa watu watapima, kama mazuri ameyafanya watu watampa, na kama kuna mabaya watu wameona yameendelea, watu watatoka.
Hiki ni kijiwe cha hoja, na kama unavyoona hapa leo ni hoja tu juu ya hoja. Na mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Mangala.
Salum Mangala. Salum Mangala, mzee wangu, kwa umri wako unamzungumziaje Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kwa nafasi anayoomba kwa sasa hivi?
Magufuli namzungumzia kama mpiga kazi. Yaani kila kitu, hata kama ushindani wa mpira lazima timu moja itashindwa au itatoka droni. Lakini katika Magufuli, katika wote waliopita, yeye sasa naona ndo mshindi.
Yeye ndo mshindi. Sababu gani unasema yeye ndo mshindi?
Ndo mshindi kwa sababu miaka 5 tu vitu alivyovifanya, hata Marekani hawezi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba miaka 5 kama Magufuli?
Hata Marekani hawezi miaka 5 kwa vitu alivyovifanya. Mimi naona kama tutampa tena mitano mingine atafanya vitu kama vile au vitazidi. Sasa baadaye akitokea mtu tena kama Magufuli ataongezea. Kama akitokea mtu yeye ana mipango yake, basi tutatosheka hapo hapo, ndio ilivyopangwa, kwa sababu katiba ndio inatueleza hivyo.
Na katika jimbo hili la Kawe kuna wagombea wawili ambao pia katika nafasi ya ubunge wana compete, Halima Mdee na Josephat Gwajima. Unamzungumziaje Gwajima kwa nafasi yake na nafasi anayoomba?
Mimi nilikuwa naona kuna watu wanamsupport Halima Mdee, kuna watu wanamsupport Gwajima, lakini mimi nilikuwa naona kwa sasa hivi tumpe Gwajima. Halima Mdee kama itawezekana wampe kazi nyingine kwanza.
Kwa nini unasema mpe kazi nyingine kwanza?
Kwa sababu miaka 10 inatosha. Miaka 5 tumeona na miaka 5 mingine tumeona, kwa 10 inatosha, tumpe mwingine.
Aha. Kwa maana hiyo kumpa mwingine maana yake yeye hakuna kitu ambacho kinachomsababisha sasa hivi apate.
Hakuna, kwa sababu labda kama spidi zimekwisha.
Sawa sawa. Na nini sasa kama Gwajima akipata nafasi akiingia kwenye madaraka, kitu gani awafanyie watu wa Kawe?
Watu wa Kawe mara nyingi sana njia za uchochoroni hizi tu kuanzia Afrikana kuendea kama wanaita mashariki.
Barabara hakuna, atuwekee barabara hata kama za vumbi, lakini zile za mitaa mitaa zile, katika upande wa Salasala wote mpaka unaenda mpaka Wazo. Kwa hiyo kwa hilo la kwanza. La pili, shule za kata ziko mbali, maana kata ziko karibu karibu, lakini shule yake Wazo nzima inaweza kawa kuna kata labda shule mbili au tatu au nne na watoto wengi, kwa hiyo wanajazana vibaya sana. Tunapata tabu katika upande mwingine raia na watoto zao kuwasafirisha huku maeneo ya ndani huko kwenye mashule madaladala haendi, kwa hiyo tunatumia mabajaji. Sasa gharama, uwezo unakuwa mdogo, hatima yake mpaka kuna watoto baadhi wengine wanaishia njiani, wanakimbia ule umbali wa shule, wanakimbia watoto wenyewe waliozaliwa hapa Dar es Salaam kutembea, mara nyingi wanashindwa.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Muhammad.
Said Mohamed.
Naam.
Said Mohamed, kwanza ngoja nikae hapa kwa sababu wewe na jina lako hilo linaendana endana na jina langu. Naam, kaka Saidi, hebu niambie hapa Rafia changamoto gani ambazo unatamani labda mbunge ambaye atakayekuja aziondoe?
Naam. Changamoto kama hivyo, miundombinu mibovu, barabara kama hivyo unavyoona, miundombinu hapa inakuwa yaani barabara ni imekuwa miundombinu mibovu. Mitaro ya maji, mtaro huu hapa huu mdogo, yani maji yanatoka huko juu huko, mtaro unafunikwa kabisa mpaka pale barabara pale inafunikwa haionekani.
Kwa hiyo wewe kwa nafasi yako, nani ambaye unatamani katika jimbo hili la Kawe awe mbunge wako baadaye?
Kwa mimi ninavyotamani kwamba tungempa huyu Gwajima kwa sababu Halima Mdee alifanya miaka 10, lakini bado nafasi zingine bado nani kama miundombinu mibovu. Natamani kama tungempa huyu hapa nani Gwajima. Natamani angetumia nani ule, yani angetumia yale mapungufu ambayo aliyoacha nani Halima Mdee.
Na upande wa rais, Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, labda unamzungumziaje?
Magufuli jembe ni muamini no, nani nilivyoona mimi tumpe miaka 10 na miaka 5 mingine amalizie kwa 10. Magufuli miaka 5 aliyoifanya yani kama miaka 10. Iko vizuri sana Magufuli.
Wewe ni chama gani upo? Wewe ni chama uko upande gani?
Mimi niko CCM.
Uko CCM. Kwa hiyo unazungumza kwa maana hiyo kwamba watu wa Chadema au na vyama vingine hapa Kawe sasa hawawezi kucompete na nyinyi.
Sio kama hawezi. Tunaangalia nani? Kwa sababu sisi wananchi kama tuna changamoto. Kama unavyojua hapa Salasala wapi jimbo hili lina changamoto nyingi. Mtu unapochukua jimbo fanya zile changamoto ambazo wananchi wanaona nini wanazozitaka. Sasa huyu kama Halima Mdee miaka 10 bado changamoto huku, bado miundombinu mibovu. Sasa tukaona bora kwa tumwangalie na huyu Gwajima kwa hii tumpe tuangalie inakuaje. Kwa sababu naye kashajua kero nyingi za huko anazijua miundombinu kama hivyo, shule wanafunzi nani wanajaza sana shule, madarasa madogo zote nani hizo anazijua, kero hizo zote anazijua. Sasa tukimpa zingine inawezekana akazitatua.
Nashukuru sana. Naam kakaangu, hii ni Macho TV. YouTube tunapatikana Macho Media. Of course Instagram ni Macho TV 24/7. Leo tuko sehemu moja inaitwa Rafia ambayo inapatikana Mbezi Africana katika jimbo la Kawe, huku ambapo kuna kinyang'anyiro baina ya mwanamama na mwanababa, upande Gwajima, upande Halima Mdee katika nafasi ya ubunge. Kwenye kijiwe cha hoja bado tunaendelea na kutazama na watu tofauti tofauti, na hapa tuko kijiwe kingine ambacho cha watu wa bodaboda, lakini eneo ni lile lile linaitwa Rafia Mbezi Africana, na lengo la kuwepo maeneo haya basi ni kuona namna gani ambavyo wananchi wanaweza wakazungumza mawili matatu kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao unafanyika mwaka huu 2020. Ifikapo hapo tarehe 28 basi tujue nani ni nani. Mzee wangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Omari Ramadhani.
Omari Ramadhani. Naam, kakaangu Omari Ramadhani. Jimbo hili ni la Kawe, na wagombea wa jimbo hili la Kawe wa ubunge unawafahamu?
Nawafahamu.
Nani na nani?
Gwajima na Halima Mdee ndio waliokuja kugombea na tunawakubali sio?
Hao ndio watu ambao wewe unawafahamu. Vyama vingine labda ACT na labda kile cha umma na vinginevyo, au wajui kabisa.
Hao siwajui.
Kwa hiyo kwako hawana nafasi.
Wana nafasi kwa sababu kama watatokea tutawachagua kwa sababu hawajajitokeza kwetu.
Aha.
Sawa sawa. Naam, sasa wewe unamzungumziaje kwa nafasi yako, unamzungumziaje Mheshimiwa Gwajima kwa kile anachokiomba?
Ni kizuri kwake kwa sababu kwanza ni mtu wa dini, pili ni mtu anatufaa, akiangalia mazingira anayokaa na sisi ndio hayo hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamkubali tu, hana tatizo kwetu, tutampa
Ameshawahi kufika hapa kweli?
kwetu hajawahi kufika, ila alifika diwani hapo.
Diwani alifika.
Diwani
Wa chama gani?
wa CCM.
Diwani wenu wa chama cha CCM ni nani?
Anaitwa Manyama.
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 Unamkubali kwa asilimia ngapi?
Vibaya mno yani, namkubali.
Unamkubali sana
Ila tunachotaka maendeleo, sio story au maneno, hatuhitaji. Kwa sababu barabara mbovu, changamoto ya Salasala haitufai, vimaji kidogo pa kupita hamna. Tunaambiwa kuna maendeleo. Maendeleo yako mjini, tunaona madaraja, mabarabara mazuri, lakini sisi huku hatuna barabara nzuri huku. Lakini kwa vile yule bwana tunavyomuona changamoto yake anaweza akatufaa.
huyo Manyama.
Manyama au Gwajima.
Aha. Kwa ukiunganisha Manyama na Gwajima hapa Kawe kutakuwa mambo bamba.
Kazi tu kama alivyosema Magufuli.
Aha. Na Mheshimiwa Magufuli unamzungumziaje kwa miaka 5 iliyopita?
Mimi namkubali, lakini angepita kwa wananchi kwanza, ajue hali za wananchi, sio anakazania madaraja tu, madaraja. Kuna watu unajua wanakufa njaa, kuna watu wanalalamika mahospitali ndo kama hivyo, anasema dawa zipo hamna, huduma nzuri, lakini sio kweli. Shule hizo bure, sio kweli. Angekuwa anapita mle anaangalia hizo shule mpaka mtoto anamaliza, unakuta hamna chochote kama usipompeleka sehemu zingine, tuition sijui nini. Hicho ndio tunachojua sisi.
Oh, na unamwambiaje kwa miaka 5 mingine hii kama akiingia madarakani?
Aongeze juhudi, aongeze juhudi. Kwa sababu huwezi ukampeleka mtoto darasa kwanza ukaambiwa afanyiwe interview. Sasa yule ndo anaanza interview ya nini sasa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kinachotakiwa juhudi aongeze. Kwa vile kazifanya hizi aongeze zaidi ya hii. Ila hatujali sana watu wa hali ya chini. Akituambia si anatunyenyekea watu wa hali ya chini tuna nani, sio kweli. Hakuna watu wenye maisha mabaya kama sisi watu wa hali ya chini. Angekuwa anapita na umu anaangalia, sio anapita maofisini tu. Wengine hata peni hatuzijui sisi. Angepita sehemu mbalimbali, kwanza bodaboda hatujali sana sisi. Sababu sisi ndio kila kitu. Kama hivi tunakimbizana kimbizana. Hao watu wake anawasema kwamba kuna maaskari wanakamata nini, wanafanya nini, lakini sisi ndio tunasaidiana nao, wanafanikisha shughuli zao. Lakini baadaye sisi ndio tunaonekana hatufai, hatuna maana, kukamatwa, kupigizwa, mara kufanyaje. Yaani angejali sana sisi watu wa hali ya chini. Si mambumbumbu ndio tunaofanya kupiga kura, si mambumbumbu ndio tunaofanya nchi yetu inakuwa vizuri.
Kwa maelezo yako hayo, tarehe 28 wewe unaona unawaambia nini wananchi ambao hawana mwamko na kwenda kupiga kura?
Tupige kura tu kwa sababu hiyo ndio moja ya pongezi bora. Tupige kura, tusichukulie nani mambo mengine. Tunachotaka si salama na kuwe vizuri, tuweze kufanya kazi zetu kwa vizuri. Kwa sababu ukichukulia story au nini haina maana. Tutoke kwa mwamko mmoja, tumchague rais wetu, chague na baadhi waliokuwepo, tuweze kupata ushirikiano zaidi. Hicho ndio tunachomkubali sisi.
Kijiwe chenu hiki kinaitwaje?
Rafia.
Rafia. Rafia, kijiwe chenu cha bodaboda mama.
Kijiwe cha bodaboda.
Sawa. Naam. Neno la mwisho la kumwambia Mheshimiwa Gwajima hapa na kama anakuwa anakutazama.
Angetutizama sisi sana kwanza wa hali ya chini. Wa hali ya juu ni wa hali ya juu, lakini sisi wa hali ya chini ndio tunapata tabu sana. Hata hiyo CCM inasema ni kweli sasa hivi ina shida ya kuchaguliwa nini, lakini ngoja uchaguzi upite. Bodaboda tunaonekana kama panyarodi, tunaonekana kama wezi. Sifa ya kusema kwamba sisi tunatoka kama watu wengine kwenda kufanya kazi haipo, tunadharaulika. Natakiwa na sisi watu heshimu vile vile. Sababu tunatoka nyumbani tunaitwa baba, tunatoka nyumbani mke anaita mume wangu kenda kazini, lakini unadharaulika, ukutwa na askari barabarani unapigwa kaa paka. Kiuliza, si bodaboda mwenye gari anaweza kuwa yani umemkosea kidogo akakubutua vile vile. Ni mambo ya kusameheana au kukaa chini kuyaongea, lakini unakuta tunadharaulika sana yani.
Sawa, mimi naamini kabisa Mheshimiwa Gwajima utakuwa umesikia kilio cha wana bodaboda wa Rafia, kwa maana kwamba naamini kwa kasi yako una uwezo mkubwa sana wa kuyafanyia kazi.